Uko wewe na Nice. Je, Shishi Gang ina Shilole peke yake na sasa hivi Nice au wasanii wengine pia?
Ah,
Kabla hujaendelea Sarafina, pia unatelekeza wasanii. Sio msanii wa kwanza kumtambulisha.
naomba tishu. Wewe nani kijana, hebu tuheshimiane. Wasanii gani nimeshatelekeza?
Ulishamtambulisha msanii. Wewe ushatambulisha msanii sio mara ya kwanza.
Nishamtambuliza kijana wangu ule Gaucho.
Ikawaje?
Baada ya hapo Gaucho akawa amepata watu wa kumsaidia zaidi. Kwa mimi kama dada nitoa baraka nikasema fresh.
Okay, Shishi Gang ina wasanii wangapi?
Haikuwa na wasanii kwa sababu mwenyewe I was busy. Sasa hivi tupo hapa na tuko very serious. Mameneja wapo kwa ajili yake. Mimi niko busy na mambo yangu, nasimama kama CEO. Can you give me tissue please?
Mjibu Sarafina swali lake.
Sarafina, ndio hilo ulouliza wewe. Yaani wewe umemdandia huyu kabla hajajibu.
No, mimi ni tu nimefurahi kwanza kuona umetambulisha msanii sababu yuko vizuri.
Wewe unamuonaje Nice?
Sisi tumekutana masiku mbili tatu hapa.
Sasa
Aimbe kidogo tusikie.
Nice kikubwa.
hapa haiwezi kuwa.
Nice, hongera sana. Hebu tuzungumzie kuhusu ngoma yako kwanza. Ngoma inaitwaje? Hebu kidogo hapo kwenye kazi. Kabla mengine hajakuja.
Tupe na ladha kabisa.
Kabla mengine.
Tupitishe sisi hapa Shilole.
Ngoma inaitwa inakwenda kwa jina inaitwa Fora. Nice nimefanya mimi peke yangu. Producer amefanya Moko. Namshukuru sana bro, kafanya kitu kikubwa pia sana. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye
Bila kusahau na video amefanya Jose. Director Jose.
ameshuti kaka yangu Jose pale video pia. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye YouTube channel yangu. Karibu sana uka subscribers, uka like pia na kucomment pale. Nitapitia comment zote ambazo watu watakuwa na comment ili kujifunza ni kipi natakiwa kuongeza na kipi natakiwa kupunguza.
Hautaki kupunguza, ni kuongeza. Spidi ni kama ya mbwa mwitu.
Sawa, tumezoea wasanii wakiachiwa kupitia record label mbalimbali huwa wanapewa record label inakuwa imewapa wasanii maybe kama ni gari, imesimamia nyumba, videos, na imebadilisha maisha ya msanii.
Shishi, ningependa kuuliza swali.
Wewe umefanya kitu gani kwa msanii Nice mpaka sasa hivi?
Mimi naomba niwe mkweli na naweza kuwa gangster na wengine. Usiende kumpeleka msanii akachanganyikiwa. Anatakiwa ajue hustle za mziki ziko vipi ili baadaye aje miliki vitu vyake yeye mwenyewe kwa faida ya muziki wake. Kwa hiyo mimi nisianze kumpangia nyumba, sijui nikamnunulia gari, sijui uongo uongo, huo ni uongo. Ndio maana wasanii baadaye wanakuja kuchanganyikiwa kwa sababu sio wao.
Shishi, ningependa kuuliza swali kwa sababu watu wengi wanajua
Mbona hajajibu swali?
Dogo tutakutoa.
Nice alikuwa ni mhudumu mzuri hapa, anahudumia watu vizuri kwa muda ambao ameutaja takriban hiyo miaka 7 karibia sasa.
Yeah. Yeah.
Je, baada ya sasa kuwa Nice kama mwanamuziki, je, ataendelea kuhudumu hapa Shishi Food au ndio itakuwa ni mwisho wake?
Kazi lazima afanye.
Oho.
Nyie. Sasa atafanya kazi gani?
Sasa Diamond Platnumz msanii.
Si msanii.
Mwani Blandi hao mambo ndio siyataki. Sasa unadhani kabla ya kumjua nyinyi alikuwa anafanya nini?
Si alikuwa anahudumia.
Nampa mizigo, tulieni, nitajua anakaa kitengo gani ambacho akitakuwa haonekani sana.
Na
Lakini lazima afanye kazi. Bila kufanya kazi atafanyaje? Atakuwa anategemea mpaka apate show. Kitu mimi tayari najua mziki. Nimeshakuwepo kwenye mziki huu mwaka wa 13. Najua maisha ya sanaa jinsi yalivyo. Haya mengine yote ya uongo tu mnayaona mitandaoni, ya uongo. Hawaishi maisha halisi. Tuelewane hapo, tusidanganyane. Ndio maana unakuta msanii eti katoka siku 3 5 tu eti ana gari ana nyumba. Huo ni uongo. Hakuna mziki una stream dakika moja.
sawa, umemsainisha labda mkataba Shishi Gang
Ndio, msaada mkataba lazima uwepo.
wa asilimia ngapi? Maana yake wasanii kutoka record label
Hiyo ni siri yetu mimi kama CEO na manager wangu. Kwa hiyo
akitaka kutoka kwenye record label ya Shishi Gang, utaratibu ukoje?
ataruhusiwa baada ya mkataba huo kusema kwamba baada ya miaka hiyo.
Shilole, umesema ya kwamba ni wafanyakazi wa hapa na hata baada ya hapa ataendelea kufanya kazi hapa akiwa msanii.
Anatakiwa kulipa.
Swali langu, mlipokutana mara ya kwanza alikuomba kazi au alikuomba kuwa mwanamuziki ndio ukamwambia afanye kwanza kazi utamsaidia kimuziki baadaye? Yaani ile moment ilikuwaje? Sababu tunashangaa ni mfanyakazi wa Shishi Food sasa hivi anaimba, au alipokuja kuionyesha hiyo mwanzoni?
Mimi niwe mkweli kutoka moyoni mwangu na Mungu shahidi yangu. Huyu kijana alivyokuja, kwa sababu kuna wakati na Shishi Food pale Morocco Kinondoni, wengi ambao mnafahamu, pembeni yetu kulikuwa kuna sehemu anauza mandazi. Huyu kijana alikuwa anauza mandazi ya kupitisha kwa watu wanao, yani sisi tuna ofisi, yeye anapitisha mandazi kwa wahudumu wanaokunywa chai, mandazi ya shilingi 100 100. Huyu hapa. Kwa hiyo tukamjulia hapo. Baada ya hapo ndio akasema, dada, mimi pale nimeacha kazi, naomba kazi. Hajasema kama yeye ni msanii. Kwa hiyo tukampa kazi, akaanza kuwa mhudumu. Akatoka kuwa mhudumu akaonyesha imani yake, tukamweka kwenye counter, akawa mtu wa bar, barman. Tumenielewa?
Kwa baada ya kuwa Bahama ni kama baada ya miaka miwili hivi ndo akaanza. Sasa mimi nikawa nasikia tu fununu.
Mtu wa baa vipi?
Dashishi, Dashishi kijana wetu anaimba. Naambia anaimba wapi? Anaimba. Yeye anaogopa kuniambia mimi. Sasa siku moja nikamtight. Nikamwambia wewe unaimba, hebu kaa uniimbie hapa. Akaniimbia bwana, nikaona nyimbo zake nzuri. Nikasema hebu anza kuandika andika nyimbo nyimbo afu zikiwa kuwa kama zinatosheleza tosheleza, kuna mahali nitakaa nisikize na watu wangu. Nikaita ma DJs wangu kama wali watatu hivi, wakamsikiza wakasema hapa kuna kitu Shishi, kama tunaweza kumsaidia tumsaidie. Kwa hivyo ukweli ni kwamba safari yake ilikuwa ni hivi. Kwa hivyo niko na Nice since siku hiyo mpaka leo, na sasa hivi anaweza kuwa ana album soon, tutafanya album hapa.
Hilo jina alikuja nalo, ulimpa jina?
Jina lake ni hilo hilo, anaitwa Nice.
Na? Nice.
Sawa. Kwa Shishi Gang sasa hivi na msanii mmoja tuseme.
Nice.
Basi.
Nice.
Wale kina Baba Levo na wale wengine wote.
Baba Levo hayupo Shishi Gang. Baba Levo ni mmoja wa watu ambao tuseme kama washauri au waanzilishi wa Shishi Gang.
Washauri wa
Yes.
Sawa, narudi hapo hapo tunaona kina umepinga swala la kusema msanii atapewa gari, atapewa nyumba, ni uongo na ni stress. Wenzako ndo njia ambayo wamekuwa wakiitumia kwa ajili ya ku
Na mimi nitawaonyesha njia yangu, kila mtu ana njia yake. Kwa lazima tupite njia moja?
Okay. Sasa sawa.
Acheni kudanganya umma, acheni kudanganya umma. Ndio maana wasanii wanakuwa na stress. Wakiangalia msanii kaja tu ana wiki mbili tayari ana Benz. Si uongo huo?
Shishi.
Muonyeshe mtu njia sahihi kwamba kuna hapa, nilipita hapa, ikawa hivi, nikawa hapa. Mpe mtu aelewe, sio tu unamdanganya danganya mtu. Sio sawa eh?
Sasa kwa investing ambayo unaifanya wewe na anaofanya Diamond, huoni msanii wa Diamond anaweza kushine zaidi?
Usinichonganishe. Wewe hapa ni Shishi Gang, tutapambana. Tuendelee.
Mpaka sasa hivi ukihesabu gharama zako ambazo umetumia Shilole.
Kwa
Ni nyingi sana, ila sio nyingi sana.
Ngoja uliza kaka, makena.
Nimemsikia Nice anasema kwamba video yake imeanzia kwenye YouTube channel yake, si ndio?
Kwenye tumefungua YouTube channel yake kabisa.
YouTube channel yake. Ah, okay. Kwa nini isingeanzia kwako kwa ajili ya kumuintroduce kwamba huyu ni msanii ambaye pia ametoka Shishi Gang?
Mimi nataka akue, nione uwezo wake yeye, watu wanamfuata vipi. Sio abebe mgongo wangu. Mimi mgongo wangu ninao ndo kama huu. Lakini nataka nimjenge yeye mwenyewe, aone kweli watu wanampenda. Yaani wale watu wanamfollow ni yeye. Si umenielewa?
Pole na njia zako mama.
Umeamini njia zangu na ndio zitamsaidia.
Umeshapiga naye collab?
Kila kitu eh.
Sasa atupe ladha kidogo basi au?
Tupe ladha.
Kuna maswali yakipiga laza amepiga laza. Mwenye swali. Sijui mnataka laza gani mpaka dakika hii.
Yameisha maswali.
Hatuna apige raza Tumeshalizika,
Tusharidhika.
Mmelizika?
apige akapela.
Kapiga piano kweli kwenye hizo nyimbo zake? Eh?
Achana nazo.
Kapiga piano.
Bado no, eh?
Hataki.
Apige akapela bwana.
Tupe ladha nice.
Meneja unasemaje msanii aimbe?
Atupe ladha sasa.
Meneja ni nani vipi?
Ashindwi. Kwani msanii anashindwa kuimba vipi?
Atupe ladha.
Ashindwi? Ana sauti. Msanii, are you okay?
Haya twende.
Go. Show them. Waambie kwamba unaweza, waambie tu sio kwamba unaimba, unachana pia. Na taarabu pia tunapiga vile vile. Wasipokaa vizuri tunaimbia na mapiano.
Na singeli juu.
Sasa mwache kidogo basi.
Mapiano fresh tayari tushafanya.
Ache. Tushafanya.
Watamweza D Voice huyo?
Hebu tulia wewe.
Ah, twende mwanangu, tupe ladha kidogo.
Imba kidogo.
Kuna watu wanapendana ila sie tumetia fora.
Tumetia.
Kuna watu wanaendana ila sie tumetia fora.
Inatosha, usije kakauka sauti, hamna anayekulipa hapa.
Inatosha. Kivumbi leo.
Hii sio nani stage performance ila kwa kuwa.
Hajataja hizo nyimbo zinapatikana kwenye digital platform yake inaitwaje sijui nini.
Haya sasa atajibu mwenyewe Instagram yake.
Nyimbo zinapatikana kwenye digital platform zote. Unaenda pale YouTube unaandika Nice TZ unanipata, unaenda Audiomack una search Nice, unaenda Boomplay pia unapata kwa jina la Nice. Instagram yangu natumia I am Nice. Kwa nakukaribisha pale pia ukaongeze namba yako pale ili niweze kufanya napofanya kitu ili uweze kuwa mtu wa kwanza pia kuona. Kwenye YouTube channel yangu nilikukaribisha uende uka subscribers ili nitakapoachia kazi yangu uwe wa kwanza pia kuona na kuweza kuongeza namba pale. Kwa hiyo nakukaribisha wewe ndugu, jamaa, rafiki ambaye bado hukufanikiwa kujua natumia jina gani kwenye hizo.
Anaitwa Nice TZ kwenye YouTube channel yake, kwenye Boomplay the same name, Audiomack the same name, Instagram I am Nice.